Usiondoke. Hiki anachokielezea ndo somo langu linapoanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndo somo langu linapoanzia hapo. Haya.
Sasa siku moja baba ilikuwa baada ya ibada. Kwa nikawa nimetoka mliofika Reality Dar es Salaam, ukiingia pana chumba cha mlinzi pale. Nilikuwa nimesimama pale. Sasa wakati anapita anarudi ofisini akaniita, nikawa nimeenda. Unajua mchungaji, mtumishi wa Mungu akikukumbatia na wewe unajiegesha hivi. Ya, kama hivi yani unalala hapa.
Ukalalia suti.
Nikalalia suti hivi. Akasema I bless you my son. Sasa wakati anaondoka akanipa 10,000. Nikasema hapa amejichanganya. Mimi ndo chuma ulete ya kilokole. Kwa hiyo nilichukua ile hela, nilienda nyumbani kwangu nilikopanga Makongo juu kule kwa vyumba laki na nusu. Kimara siwezi kukaa baba. Ni kushoto. Kwa nikasema Mungu, hii pesa nimepewa na mtumishi wako. Naichukua hii pesa naiweka hapa. Nataka nyumbani kwangu nisije nikaja kuishiwa hadi nitumie hii hela. Hivi ninavyowaambia, yani ile iko pale pale. Zinakuja zinaiacha, zinakuja. Kwa hiyo hata kama ikitokea tatizo umeme umekatika usiku, zamu yangu kuchanga, ile hela sitoi. Bora nifokewe vitaisha. Kwa hiyo iko nyumbani. Kitu ambacho nilifanya, nilichukua imani ya yule mama aliyeambiwa nenda kajaze pipa mafuta. Huyu ni mtumishi wa Mungu, afu naona ongezeko kwake. Kwa hiyo naamini anachokiachilia kwangu pia kitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo baba, ninayo ile hela. Na yeye na ile ile amenipa hela. Wiki inaomba nikapata contract. Contract ni mkataba sasa wa kuwa ambassador, kuwa influencer wa CRDB almost miezi 8. Form 4 niliferi lakini mimi na watu wa CRDB ni hivi na hivi yani. Asante sana baba. Baba aliniuliza siku moja, unataka gari gani? Nikasema kama hili lako. Akasema hili sio yale ma V8. Nikasema hapana baba, nianzie humu V8 baadaye. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu ambaye kwa sababu namuona baba the way anavyofanya, natamani kile ambacho Mungu amempa in terms of kwenye uchumi kije na kwangu. Maombi ataomba yeye, lakini uchumi umaskini ni mbaya sana jamani. Unatia kinyaa. Asante sana baba. Mimi nashukuru sana. Mimi unialiki kila sehemu, mambo ya Mbezi Mbezi. Yaani nataka niende sehemu inayojitegemea jina, yani ina jina moja. Sio sijui Tandale kwa Makibonge kutafuta nini? Mbezi kwa Zena, Mbezi Beach, Kawe ndo kumbi ninazoenda. Lote hiyo ni neema ya reality. Kwa hiyo nimemuelewa sana yule dada hapa aliyesema kwamba Mungu wa reality sio Mungu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo mimi ninapomsema namsema kwa kumaanisha, mimi ameniinua ya. Kwa hiyo nashukuru sana baba.